Hamna majibu ya kunijibu. Haya, endeleeni mnachokifanya, mtanikuta nje.
Mbona mzee kaondoka hajaita noma?
Mungu wangu, napitia wapi mimi? Kupotelea siwezi, kashaniona.
Naomba uje kwangu sasa hivi. Najua ni usiku ila kuna shida. Njoo nyumbani mara moja.
We Sele, babako kampigia nani?
Yawe nauliza afu wote tuko ndani. Sasa nikujibu nini?
Makubwa sana, pitia wapi?
Ni kutoka tu kujitoa mwanga, somesha timba na atakuwepo sebuleni, namjua vizuri huyo mzee.
Ila shoga yangu Belinda aliniambia usiende.
Habari za usiku mwenyekiti.
Salama, kuna shida gani? Mbona saa 8 hii inaenda saa 9 afu waniita kuna shida? Kuna shida gani? Mbona sio kawaida yako?
Mwenyekiti, wakati nahamia hapa mtaani mpaka najenga sikuja na ndugu. Nilikuta poli kabisa. Sasa kuna mgeni kaingia ndani kwangu bila ruhusa. Yaani bila kubisha hata hodi. Yaani nikiwa na maana kaingia kichawi. Sasa dhumuni la kukuita hapa mwenyekiti ni kukupa taarifa. Kesho nitakuwa na Kigoma asubuhi, nitamtembeza mchawi wangu mtaa mzima.
Toba Mungu wangu mwenyekiti Sele, naomba unisaidie, nitakupa unachokitaka chochote Sele, kwa wakati wowote utakaotaka Sele, naomba unisaidie.
Ah, kwa wakati sio. Ole wako nikitaka kitu usinipe. Yeye si anaongea mlango wa mbele na kupitishia mlango wa nyuma. Maana kashatoka sebuleni hapo anifate.
Ni nani? Utamuona tu kesho. Yaani huyu kahaba wa kichawi kakosa sehemu ya kwenda kumwagia uchawi zake, kaja kumwagia kwa Yombo. Ndio maana nilikuwa nasikia joto sio la kawaida, kumbe kwa shetani kaingia ndani.
Kwa hiyo hichi ndio umenitia.
Ni cha kipumbavu eti.
Asa ni ya maana hayo. Si ya kumaliza mwenyewe. Asa Yombo, natoka kwangu karibu kabisa nusu saa nzima nakuja mpaka hapa kwako. Nikajua jambo kubwa. Yaani naacha mke wangu kuja kwako Yombo kunishtakia habari za uchawi. Si ungefanya yako asubuhi tu, ungeniambia tu au ungeniambia kwenye simu.
Mchawi si wa mtaani kwako. Kwa hiyo kama umemwacha mkeo kuja kusikiliza kesi za shida za wananchi wako, mimi nikusaidieje? Kwa mke gani kwanza yule mwenye shepu kama fenesi? Yule ndo mke kumwacha nyumbani kuja kuanza kuumia eti nilijua unajua mwenyekiti na kuheshimu.
Utajua mwenyewe, mimi naondoka.
Peleka upala huko na ninakwambia kesho mtanda ufurahisha. Nalala hapa hapa sebuleni, hakuna mtu kutoka nje. Yaani kesho asubuhi nitafurahisha. Kwani mwenyekiti sikaondoka? Nani huyo tena mbe? Au Kinzole? Wewe vipi tena hapa? Wewe si nimekwambia nitakupigia, mbona king'ang'a? Si nilikwambia nitakupigia mwenyewe, mbona umekuja usiku usiku? Na simu hazipo.
Simu umezima na pia kwenye upara wako. Hivi Yombo, unajifanya hauelewi kabisa. Mwaka wa 3 huu unajifanya hauelewi chochote kile. Hayo mimi sitaki kujua. Nadhani unanijua vizuri. Mwanao nimekwambia unipe nimtumie kwa kazi zangu, umekataa. Sasa ujumbe ni kwamba sasa kesho saa 6 mchana kuna mzungu ataingia kutoka California. Si unaelewa? Atafika airport pale na kupelekwa katika hoteli ya High Mountain. Na yule mzungu anajua Gaspar yupo hai na ndo anakuja kukutana naye. Na ana begi yenye chupa ya maji ambayo inatakiwa tuipate kabla ya polisi kuipata. Kwa hiyo anatakiwa kutekwa. La sivyo polisi wakifika wa kwanza tumegundulika. Kumbuka yule akikamatwa atamtaja Gaspar, na nyuma ya Gaspar polisi wakifuatilia tutawindwa.
Ukiwa na maana
utajulikana wewe ni nani.
Natakiwa kufanya jambo.
Mkuu, nilikwambia tusubiri, usifanye maamuzi ya haraka. Nani wanaongea nao usiku huu? Naisha pia simpati kwenye simu, nampigia hapokei, au mzee kashamgundua. Na yule anayeongea naye ni nani sana ni hii usiku na ni mwanamke. Huyu mzee ana drama nyie. Yule aliyotoka mwanzo ni mwenyekiti wa mtaa, huu sijui ni nani.
We ondoka, ila usitumie usafiri wowote, tembea kwa miguu kama mtu hapa mtaani. Alafu panda pikipiki utakapoona hakuna noma yoyote. Nahisi kama kuna mtu ananichunguza.
Sawa. Na vipi kuhusu binti yako? Leo ni tarehe 15, kumbuka.
Baba mtoto wa nje wa kike. Nao wanaongelea nini? Mara mzungu kutekwa. Afu ule muda kitufe.
Ila Kasele, wakati mimi nimeingia chumbani kwa anko, nimeona bunduki.
Bunduki? Tangu lini mzee akawa na bunduki? Wewe umeona vibaya bwana we. Nitajua tu.
Mpigie simu Kaijage. Mwambie ahakikishe anafanya chochote kesho mzee asitoke kwake.
Sawa mkuu. Baba, vipi kuhusu mchawi?
Achana naye, mwache aende.
Uko sawa lakini?
Ndio, nipo sawa. Wewe nenda seli. Niache, tunataka Kulala sasa hivi nimechoka.
Kweli kutoka kuna tatizo. Mbona kama mpole hivi na sio kawaida yake? Acha nitoke, ila nitajua tu cha kufanya.
Sele. We Sele.
Naam.
Se.
Nakuja.
Njoo bwana, hebu njoo mara moja. Bangi za asubuhi asubuhi atajua lijawa kali.
Naam.
Natoka kidogo, atayekuja kuniulizia mwambie narudi jioni.
Unaenda wapi?
Mtakula mawe.
Basi.
Mkwe, naomba tuongee mara moja, sasa tupishe.
Huyu naye.
Mkwe, nishatengeneza kadi za harusi na leo mama yangu na baba yangu wanakuja hapa ili tuongelee ndoa.
Ndoa ya nani?
Si ya kwangu na mwanao, mbona kujisahaulisha mkwe?
Mimi sina mtoto anayeoa. Kwanza we nani? Mbona sikujui?
Huyu baba yeye ana matatizo. Sasa mimi namzuiaje?
Habari ya asubuhi mzee baba. Askari sasa hivi asubuhi. Nadhani sina haja kukitambulisha mara ya pili. Unanijua. Halafu kabla sijaendelea nasikia harufu mbaya, ni perfume yako au choo cha ndani kimeziba. Umefuata nini kwangu asubuhi sasa hivi kama kantini? Mimi nauza chai. Masichini, usipanichi. Mimi hapa na crew yangu kama unavyoona nimekuja kupiga search. Kuna vitu vimepotea mtaani na nasadikika ni jambazi wako unayekaa naye ndani, na leo tuna kiburi kwa sababu tuna kibali kutoka kwa waziri na tumeambiwa tusearch kuanzia binadamu mpaka uchafu wote uliopo ndani. Mpige search, naruhusiwa kupita ndani. Halafu unapigiwa simu upoke, yani masichini bwana. Hebu pokea simu, hizo ni za madeni. Watu wa madeni hawapokeagi pressure hizo, hebu pokea usiikwepe. Ingieni mkapige search, mimi naondoka nitawakuta. Unajua, yani do you mean maana the meaning of kusearch nyumba na viumbe vyote vilivyomo ndani, hakuna kuondoka. Naanza na nyumba nafuata watu. Haja, hebu nileteni barakoa. Leteni barakoa hapo niingie ndani, maana hii nyumba kwa hili vumbi kama tuko jangwani nisije nikapata mlipuko wa kifua. Hawa nao wametokea wapi? Mbona kuchanganyana?
Yombo, pokea simu Yombo. Uko wapi mpaka sasa hivi?
Ndio mtoe kila kitu nje, mtanivunjia vitu vyangu jamani.
Usitupanjie kabisa, usitupanjie. Na hivi navyo ni vitu. TV ukitaka kuangalia mpaka uzibe jicho moja. Hii ni TV au smartphone? Hebu fanya kazi zenu hapo. Mtavunja, mtavunja. Tena bora ushukuru tuvunje tukulipe. Vitu vyenyewe ukivikusanya vifika dola 1000. Hebu tulia, tunaomba tuvivunje.
Kwani mkwe Sele yuko wapi?
Vua suruali yangu, funua makalio yangu, utamkuta anakunywa soda. Unaniuliza mimi natembea naye kwenye kwapa?
Kwani si mwanao ndo maana nimekuuliza. Wadhani yuko wote angetokea.
Sasa mbona atupa vitu vya mjomba? Jamani, Au mjomba kafa? Kama kafa mimi nachukua TV nikauze nikacheze dubu. Naona simuoni mjomba kafa. Da. Kama kweli mjomba kafa, Mungu amlaze mahali pema peponi. Siingii ndani, nitalia sana, nabeba TV. Sitaki ulisi mwingine.
Masaa matatu yamepita, mzungu simuoni, Yombo simuoni.
Ile gari pale yenye tinted ni ya nani? Na mbona mpaka sasa hivi muda huu huyo mzungu hajafika? Au ngoja nikaulize kwanza. Habari dada, na ndugu yangu nimemsubiri muda sana ila mpaka sasa hivi sijamuona. Sijajua kama kashapita au la. Anaitwa nani? Anaitwa Stephen Brighton. Okay, ngoja niangalie. Kwa kapita hapa tangu saa 6. Kashapita mbona? Kashapita, mbona sijamuona, kapitia wapi? Ngoja ni wewe hotelini.
Ameshapita. Na huyo anayemuulizia ni nani? Au ni polisi?
Sasa hapa tumemaliza. Unaweza ukaondoka, sisi tukaondoka. Vitu mlivikuta hivyo.
Isho, yani maskini bwana. Yani asichari tufanye kazi ya kutoa vitu na ukalili tulipotoa. Kwa vitu gani vya kuhesabika hivi? Mtapanga ngazi, mtaweka weka, tumeshaweka ndani. Havijakaa ovyo. Hebu tuondokeni guys.
We askari, we una bahati. Leo sielewi ila nakuahidi nitakufurahisha. Ngoja waondoke wafike mbali nikampigie madam kwanza.
Nimekupigia sana haushiki simu.
Maaskari walikuja kwangu, kwa hiyo nikashindwa hata kutoka. Walikuja kukagua, ndio maana sikuweza kutoka. Umefanikiwa kumuona?
Kafika ndiyo, ila haonekani. Hotelini pia hajafika na hayupo kabisa. Hata hao polisi pia wamemkosa. Kwa hiyo hapa sijui nani kamchukua.
Who are you? Selemani, alafu mimi sijui Kiingereza, takupiga bao sasa hivi. Jifunze Kiswahili. Oho. Utanijibu nitakayokuuliza. Ole wako usinijibu Kiswahili.